Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, tunaendelea kuzungumzia masaili mbalimbali katika ilmu usuli alfiqhi. Walillahi alhamd, katika muqaddima sehemu ya tano tulikamilisha katika kuzungumzia mabadiu ilmi usuli alfiqhi, na kwa munasaba huo ndio tumefikia tamati katika kuzungumzia utangulizi wa elimu hii. Pia vile vile ifahamike kwamba kuanzia darasa ya kwanza hadi ya tatu, darasa hizi zote kwa ujumla wake inahesabika na kuzingatiwa kwamba ndiyo muqaddimatun bayania, na darasa ya nne na ya tano ni muqaddimatun asasiya au wanaita muqaddimatul ilmi, kama ambavyo wamezungumza wanavyoni mbalimbali. Vile vile ifahamike katika muqaddimatun bayania kuna masaili mengi tumeacha. Kwa mfano, hatujazungumzia madrasatu ahli rai, pia vile vile madrasatu ahli alhadith, hatujazungumzia at-tajdidu fi ilmi al-usul, vile vile hatujazungumzia asbabu al-khilafi baina al-usuliyin na masaili mengi mengineyo. Hii ni kutokana na levo tulioanza nayo kama tulivyozungumza katika durusi zilizopita, lakini haya yote kwa ujumla wake na mengineyo tutakuja kuyazungumzia katika levo zinazofuata biidhnillahi taala. Leo hii insha Allahu taala tunaingia rasmi katika kuzungumzia sehemu kuu miongoni mwa maeneo makuu manne ambayo tuliwahi kuyazungumza katika durusi zilizopita. Tulisema kwamba elimu hii ya usulul fiqhi inazungumzia katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ad-dalil, eneo la pili al-madlulu kwa maana al-hukmu, eneo la tatu ad-dalala, na mwisho kabisa al-mujtahidu au al-mustafid. Sasa leo hii katika eneo la kwanza ambayo ni ad-dalil tutazungumzia al-adillatu ash-shar'iyyatu al-ijmaliyya. Tuliwahi kuzungumza pia kwamba adilla zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza al-adillatu al-ijmaliyya na sehemu ya pili al-adillatu at-tafsiliyya. Al-adillatu al-ijmaliyya ndiyo adilla ambazo usuliyun au mwanachuoni anayeshughulika na elimu hii ya usulul fiqhi ndiyo adilla ambazo yeye anataamal nazo, kama ambavyo tuliwahi kugusia katika durusi zilizopita. Kwa mfano tukisema alquranu hujja, na usuliyun akastadili katika qadhiya fulani kwa kusema wa aqimus salah. Sasa usuliyun kwa kutumia manahijul bahthi hadi kufikia kufahamu hukumu ya kisheria iliyokusudiwa katika aya hii, akatumia qaida usulia inayosema al-amru al-mutlaqu yufidu al-wujub. Kwa kupitia mchakato huu wa qaida hii ndiyo anaweza mwanachuoni huyo kufikia katika natija ambayo anasema as-salatu wajiba, kama watu wa mantiki wanavyosema kwamba hii ni qiyasun iqtiraniyun. Sasa huu mchakato mzima hadi kufikia katika natija hiyo, shughuli hii ndiyo ambayo anayoifanya usuliyun kwa kupitia adilla hizi ambazo ni ijmalia. Vile vile sehemu ya pili al-adillatu tafsiliya, hizi hatutozizungumzia kwa sababu ni sehemu ambayo inataallaqi na elimu ya fiqhi. Faqih yeye ndo anataamal na nususu za namna hii au adilla za namna hii, lakini kuna wakati tunaweza tukazitumia adilla hizo ambazo ni tafsilia pale ambapo patakuwa na haja ya kufanya hivyo. Na ifahamike kwamba hizi adilla zina majina tofauti tofauti. Mwanachuoni au anayejifunza elimu hii inampasa kufahamu majina hayo ili Pale anapokuwa katika harakati za kusoma elimu hii katika vitabu mbalimbali, anaweza akakutana na moja ya majina haya ambayo tutayataja na mengineyo. Hizi adilla zinaitwa masadirul istidlali, wengine wanaita adillatul ahkam, wengine wanaita al-adillatu tashri'iyya au masadiru tashri', na majina mbalimbali ambayo kwa ujumla wake na pamoja na utofauti wake, lakini kinachokusudiwa ni kitu kimoja ambacho ni al-adillatu shar'iyya. Tukiingia katika nukta ya kwanza, kama tunavyoona hapo, kuna alqaida alusuliya inayosema alahkamu ash-shar'iyyatu taftaqiru fi thubutiha liladillati as-sahihati as-sariha. Tuliwahi kusema katika durusi za mwanzo kabisa kwamba tutakuwa tukichanganya alqawaidu alusuliya pamoja na alfuruqu alusuliya pale ambapo patakuwa na haja ya kufanya hivyo. Kaida hii inasema alahkamu ash-shar'iyyatu, ahkami mbalimbali za kisheria ambazo tuliwahi kuzitaja, kwa mfano alwujub, kuna alkaraha, annadbu na nyinginezo. Ahkami hizi taftaqiru fi thubutiha, zinahitaji katika kuthibiti kwake, ili zithibiti kwamba ziwe ni ahkamun shar'iyya, zinahitaji nini? Lil adillati sahihati sariha, zinahitaji adilla mbalimbali zilizokuwa sahihi tena zilizokuwa wazi. Kwa hiyo katika mchakato mzima wa kufahamu ahkami mbalimbali hakuna budi lazima tupitie katika adilla mbalimbali ambazo tutakuja kuzizungumzia leo hii biidhnillahi taala. Tunaingia katika nukta ya kwanza ambayo inazungumzia aqsamuha, yani vigawanyo na aina mbalimbali za adilla hizi. Tanqasimu hadhihi aladillatu, adilla hizi zinagawanyika ila aqsamin adida, katika vigawanyo vingi tofauti tofauti, bi'tibaratin mukhtalifa, kwa mazingatio na misingi tofauti tofauti. Watu wa mantiki wanasema, wanaita asasu taqsim, kwamba kitu kinagawanywa kwa kuzingatia misingi fulani. Sasa adilla hizi zimegawanyika kulingana na misingi tofauti tofauti. Kigawanyo cha kwanza au sehemu ya kwanza wanaita adillatun nassiya au adillatun asliya, na sehemu ya pili adillatun ijtihadiyya au wanaita adillatun tabaiya. Tunaposema adillatun nassiya au adillatun asliya, tunakusudia alquranu wassunnatu walijma'u walqiyas. Hizi ndio adilla nne ambazo zinaitwa adillatun nassiya au adillatun asliya. Aliwahi kusema al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi katika kuzungumzia adilla hizi, alisema kwamba laisa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla au haruma illa min jihati al-ilmi, wa jihatu al-ilmi al-khabaru fi al-kitabi au as-sunnati au al-ijma'i au al-qiyas, kwamba haitakiwi kwa mtu yoyote kabisa kabisa kuzungumzia katika jambo fulani kwamba halla au haruma, kwamba kitu hicho kimekuwa halali au kimekuwa haram, illa min jihati alilmi, isipokuwa anatakiwa azungumze hayo kwa kupitia elimu. Wa jihatu alilmi, na upande wa elimu au njia ya kuzungumzia haya katika upande wa ilmu, alkhabaru fil kitabi au sunnati au alijma'i au alqiyas. Hizi ndio masadiri nne ambazo mwanachuoni ndio anaruhusa ya kuhukumu kwamba jambo fulani ni halali au jambo fulani ni haramu. Aina ya pili ni adillatun ijtihadiyya au wanaita adillatun tabaiya. Adilla hizi zipo nyingi. Aina ya kwanza kabisa ni almasalihul mursala, pili shar'u man qablana, tatu alistihsan, nne saddu dhara'i, tano qawlu sahabi au wanaita madhhabu sahabi, sita amalu ahli almadina, saba alistishab, Na nyinginezo mbalimbali ambazo tutakuja kuzizungumzia biidhnillahi taala. Huu ni upande wa kwanza katika kuzungumzia adilla hizi, na kama tulivyosema watu wa mantiq wanaita asasu taqsim. Msingi wa pili ambao umezingatiwa katika kugawanya adilla hizi ni adilla ambazo ni mujma'un alaiha, na aina ya pili adilla ambazo ni muttafaqun alaiha, na aina ya tatu adilla ambazo ni mukhtalafun fiha. Adilla ambazo ni mujma'un alaiha ni mbili. Kwanza ni alquranu wassunna. Aliwahi kusema alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, alisema kwamba wa annahu la yalzamu qawlun bikulli halin illa bikitabillahi au sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa anna ma siwahuma tabaun lahuma, kwamba hailazimiani au hailazimu kauli yoyote kwa hali yoyote kwa kusema kwamba kitu fulani ni haram au kitu fulani ni halali, illa bikitabillahi. Haya yote tunaweza tukayahukumu isipokuwa kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au kupitia sunna ya mtume wake. Wa anna ma siwahuma, na adilla ambazo nyinginezo zisizokuwa hizi mbili, tabaun lahuma, hizo zinahesabika kwamba ni adilla nyingine ambazo zinafuatia hizi mbili. Na adilla hizi zimeitwa kwamba ni mujma'un alaiha. Hakuna mwanachuoni yoyote ambaye ametofautiana na rai na wenzake kwa kusema kwamba adilla hizi hazijathibiti au zina khilafu ndani yake. Aina ya pili ni adilla ambazo ni muttafaqun alaiha. Hizi ni adilla ambazo kuna khilafu baina alulamai katika kuthibiti kwake, kwani Aldhahiria wakiongozwa na kiongozi wao Ibn Hazm, yeye pamoja na walioungana nao amesema kwamba al-ijma'u wal-qiyas, hizi adilla mbili si katika masadiru tashri'i, na ndiyo maana tukasema ni muttafaqun alaiha, kwa sababu kuna baadhi ambao wametofautiana kama hao tuliowataja Aldhahiria na wengineo. Sehemu ya mwisho au kigawanyo cha mwisho cha adilla hizi, adilla ambazo ni mukhtalafun fiha, hizi ndio ambazo tumezitaja hapo punde, almasalihul mursala, shar'u man qablana na nyinginezo ambazo tumezitaja na ambazo hatujazitaja. Muda wake ukifika tutakuja kuzizungumzia biidhnillahi taala. Kwa hiyo hizi ndio adilla zote kiujumla, na huu ndio mgawanyo wake mkuu kulingana na i'tibarati tofauti tofauti kama tulivyoelezea. Nukta ya pili, tunazungumzia mustalahatun muhimma, misamiati muhimu ambayo inapatikana katika elimu hii au katika maudhui hii ya al-adillatu shar'iyya. Ni vizuri kwa anayejifunza kufahamu misamiati hii, kwani ina alaka kubwa na maudhui husika, ili pale ambapo atakutana na misamiati hii basi iwe wepesi kwake kufahamu maana ya misamiati hii. Msamiati wa kwanza ni ad-dallu, pili ad-dalil, tatu almustadillu, nne almustadallu alayhi, na mwisho kabisa almustadallu bihi. Tunaposema ad-dallu tunamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio amewaelekeza na kuwajulisha waja wake ahkami mbalimbali za sheria kupitia kitabu chake kitukufu. Na tunaposema ad-dalil basi tunakusudia hizi ambazo ndio tumezitaja hapo awali, ambazo ni Quran, Sunna, Ijma', Qiyas na nyinginezo. Na tunaposema almustadillu tunamkusudia almujtahid, mwanachuoni au usuliyun ambaye anataamal na adilla hizi mbalimbali kama ambavyo tumeelezea. Na msamiati wa nne ni almustadallu alayhi. Hapa kinachokusudiwa ni alhukmu, ni ile hukumu ambayo mwanachuoni kupitia manahijul bahthi na kupitia adilla mbalimbali za kisheria amefikia mwisho katika kustakhrij na kustambit hukumu ya kisheria. Kwa hiyo almustadallu alayhi, kinachokusudiwa hapa ni hukumu ya kisheria. Eneo la mwisho kabisa Almustadallu bihi, hapa inakusudiwa ile illa. Almustadallu bihi maana yake alillatu allati tujibu alhukma, ni ile illa iliyopelekea katika kuhukumu jambo fulani kwamba jambo fulani ni halali, jambo fulani ni haram, na ahkami nyinginezo ambazo tumezitaja hapo punde. Kwa mfano tukisema kwamba pombe ni haram, sababu au illa iliyopelekea uharamu wa pombe hii ni al-iskar, kitendo cha pombe hii kulewesha. Tutakuja kuzungumzia ukifika muda wake katika maudhui ya alqiyas insha Allahu taala. Almuhimu, illa au almustadallu bihi ni ile sababu iliyopelekea katika kuhukumu jambo fulani kwamba ni mandub au mustahabu au ni makruh au ni wajib au ni haram na ahkami nyinginezo. Leo hii biidhnillahi taala tunaishia hapa katika kuzungumzia haya machache, na kama tulivyosema leo ni mwanzo tu katika kuzungumzia adilla hizi. Tutaendelea na kuzungumzia adilla hizi mbalimbali hadi kufikia mwisho wake. Kisha baada ya hapo tutahamia katika maeneo makuu matatu yaliyosalia biidhnillahi taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.